Yametoka juma lililopita ama mwishoni mwa juma hili lililopita, ikiwepo ule mtihani wa KCPE na vile vile wa KPSEA. Lakini tunaangazia vile vile kesho ya mtaala wa CBC ipoje, kwa sababu matokeo haya kama tulivyoyaona, hii ni awamu ya pili kufanyika kwa mtihani wa gredi ya sita, lakini utulivu upo ukilinganisha na mtaala wa 844 ambao mitihani ya darasa la nane na vile vile kidato cha nne huwa na shamra shamra nyingi. Lakini kumbuka pia hii leo, kuanzia leo ndio ile siku ambayo serikali ilikuwa imetangaza kuanza ule mchakato wa kuwaweka wanafunzi katika shule tofauti tofauti, hususan wale waliotamatisha kiwango cha darasa la nane. Je, hii shughuli hii imeanzaje anzaje kwa upande wenu? Tukiongea na Mwalimu Ronald ambaye anatoka kwenye shule ya Waridi Utawala School na vile vile pia Daktari Paul Wanjohi ambaye ni mweka hazina wa APBET ikiwa inahusisha zile shule zinazotoka kwenye maeneo duni.
Nilivyosema kuwa katika huu mchakato wa kuwachagua wanafunzi, takwimu zinatupatia kuwa wanafunzi si wengi waliopata alama za juu, na ndiposa serikali wanapofanya shughuli hii, wanafunzi wale wengine ambao wako pale chini ya wale ambao wako na alama za 400 na kuendelea, pia wanafaa kutiliwa maanani kuwa ni msuko msuko tu ya mtihani tu, lakini si ati ni wabaya. Wawekwe tu katika yale mashule ya kitaifa, ndiposa kila mtu apate nafasi. Tunapowasukuma chini, inamaanisha kuwa wale wa chini zaidi hawatapata nafasi. Naam.
Naam, daktari, maoni yako ni yapi? Tunajua sasa wanafunzi wanafaa kuanza kujua shule za sekondari watakazokwenda kukamilisha 844 yao kwenye sekondari miaka ile minne. Hili zoezi limeanza kwa nguvu iliyotarajiwa, wanafunzi watapata shule ambazo wanastahili kupata, kwa sababu tunajua shule ambazo zipo za kitaifa ni kidogo na wanafunzi wanaoingia kwenye shule zile pia nao sio wengi ukilinganisha na wale ambao watakuwa wanasalia.
Asante sana Bi Mwasiwa, na niseme kwa wazazi wote waanze kutayarisha karo ya wanafunzi wao kwenda kidato cha kwanza, kwa sababu tuko na kitu ambacho waziri alisema ni 100% transition. Hakuna mwanafunzi yeyote ambaye atabaki katika nyumba ati hataweza kwenda katika kiwango cha pili. Na niseme ya kwamba mtihani wa KCPE ingawa umetamatika, haukuwa ni mtihani wa kufanya mwanafunzi arudi nyuma. Ulikuwa mtihani tu wa kufanya mwanafunzi aweze kuvuka ili aende katika kiwango kingine. Lakini tujue ya kwamba binadamu wako katika sehemu tofauti hata kimaumbile. Kuna wale ambao pengine mind zao ni za haraka, kuna wengine ni slow na kadhalika, na wote wako na umuhimu katika maisha. Hivi namaanishaje? Ukiangalia kama mwaka uliopita idadi ya wanafunzi waliopata 400 kwenda juu katika KCPE, ukilinganisha na mwaka huu utapata ya kwamba hiyo idadi imepunguka. Lakini hiyo haimaanishi ya kwamba sehemu zilizo katika national schools zimepungua, zitabaki tu. Kwa hivyo ningetaka wazazi wote wafahamu ya kwamba nafasi zigali ziko. Kama wanafunzi waliopata 400 na wakiisha placement sasa inaanzia wale wengine ambao wamepata alama za juu. Kwa hivyo hakuna mwanafunzi ambaye hatapata fursa yake. Alafu nisherehekee tamko la waziri ya kwamba hakutakuwa na kutofautisha wanafunzi, kwa sababu wanafunzi wa aidha walio katika shule za public au katika shule za APBET au shule za private ambao sio wana Kenya, wote ni watoto wetu, na kwa hivyo nafasi zitakuwa sawa. Na kwa nini siwekwe sawa? Ni kwa sababu ingawa hawa wanafunzi husomea katika mazingira tofauti, ile scientific standardization inawaleta karibu sana, hivi kwamba hakuna yule mwanafunzi ambaye anaweza sema mimi niko mbele ya yule mwingine.
Tofauti.
Hiyo scientific standardization tukianza kuelezea hapa watu wengine hawataelewa kwa sababu ni mambo ya hisabati, lakini inaleta usawa katika hali ya placement ya watoto wetu.
Asante. Tukiangalia swala la udanganyifu ambalo tulikuwa tukiliona likichipuka miaka nenda miaka rudi kwenye hususan mtaala huu wa 844 ngazi ya msingi ya darasa la nane na vile vile mtihani ya kitaifa ya KCSE.
Naam.
Hili tulitarajie katika matokeo ya mitihani ya mtaala wa CBC tukiangalia KPSEA na vile vile kwenye sekondari ya ngazi ya chini na hata ngazi ya juu. Uwezekano wa kuwepo kwa udanganyifu kwenye mtaala huu ni upi katika mitihani ya kitaifa?
Nafikiria mtaala wa CBC udanganyifu sidhani kama unaweza kuwa, kwa sababu Mwanafunzi huyu anaangaliwa kwa ule katika ile uwezo wake. Na unaposema kuwa mwanafunzi mfano kama mimi, mimi ni bora sana katika somo la hisabati, kisha nisonge nisonge nifike pale ambapo nitapata kuwa nimefika katika chuo kikuu, lakini hisabati ile sasa nikifika kule inaanza kuwa ngumu. Hapo tutaona kuwa kuna ubadhirifu au udanganyifu sana. Na katika mtaala wa CBC mwanafunzi anaangaliwa na uwezo wake ambao anaweza.
Naam.
Na ni vigumu sana kupata udanganyifu katika mtaala wa CBC.
Daktari, maoni yako ni yapi kuhusiana na hilo? Kwa sababu tunaachia jukumu lote mwalimu ambaye anatembea na mwanafunzi kuanzia gredi ya kwanza hadi gredi ya sita, na matokeo yake ya mwisho wa gredi ya sita yatakuwa yanaendana na yale matokeo ambayo amekuwa akipata kwenye miaka yote ile ya msingi.
Asante sana, nitagusia hilo jambo nikiangalia sehemu tatu. Tuchukue mfano wa shule ambayo ilikuwa katika social media kutoka Kisii. Wazazi na wanafunzi wakisema hapana, hizi alama sio zetu. Ati mwanafunzi wetu wa kwanza kila mara tukimpea mtihani alikuwa anapata alama 420 kwenda juu, lakini sasa amepata 350. Sasa tuseme kwa sababu kuna shule nyingi kama hizo, shida yasa ikawa wapi? Twaweka lawama kwa KNEC, twaweka lawama kwa waliosahihisha mtihani, lakini nasema haya yote sio ukweli. Inaweza lingana na wale walimu vile walivyokuwa, kwa sababu kama walimu hawana uadilifu watadanganya mwenye shule ya kwamba hawa wanafunzi wako mbele ili wao wapate tuzo na mambo mengine, lakini mwisho mwisho ukweli utaonekana kama vile tu mwalimu amesema. Kwa hivyo ningelisema ya kwamba kama walimu hawajapata mafunzo ya kuwa wawe kama mawakili au madaktari, ili wajue ya kwamba maisha ya, au elimu ya mtoto ndio itakayokuwa itakayokuwa kinga ya nchi yetu kutokana na mambo mengi, ili wanapopea mwanafunzi alama wajue ya kwamba wanampea ile inayofaa. Tuchukue hivi, kama mimi nataka shule yangu ni pengine ni shule A na ni shule ya msingi, ningelitaka wazazi wawe wanafurahi kwa sababu wanaona mtoto wangu anapata exceeding expectation, exceeding expectation na kadhalika. Lakini mwenzangu amesema tukifika pale katika utendaji, hapo basi ndipo kisu kitaonekana kikikata kamba. Kwa sababu sasa, je, huu mwanafunzi alituambia kwamba kila mara alikuwa pata vema katika hisabati, na bora leo tukimpea swali fupi au nani swali ambalo si halina uzito hawezi akatabua. Kwa hivyo nasema tusipokuwa waangalifu katika nchi yetu, kwa sababu walimu ambao tuko nao walifunzwa katika 844 na 844 ilikuwa na mashindano, tena ilikuwa ni mfumo wenye udanganyifu mwingi. Wale walimu wasipobadilisha mindset yao, naona ya kwamba tutakuwa pengine si udanganyifu mwingi, lakini ni wrong recommendation ya watoto wetu.
Naam, asante. Mwalimu yupo hapa atakuwa anatuambia iwapo walimu wanaweza kuhusika katika kuleta udanganyifu katika mtaala wa CBC.
Nikiongezea kile ambacho Bwana Wanjohi amesema ni vyema kuwa kama mwalimu uwe mkweli, na huyu mwanafunzi unapompa alama ambazo si zake, ni wewe unajiaibisha pale mbele, ni huyu mwanafunzi unamrudisha nyuma, kwa sababu anavyoendelea akiwa anapewa alama si zake pale mbele, kamba kitakatwa, na kikikatwa tunaanza kurudi nyuma. Ni wapi alitoka? Kwa sababu nimekwambia kuna ripoti ambazo zinaandikwa baada ya kila mwaka, na ripoti ile ndio itatumika kuweka hawa wanafunzi katika shule ambazo wanastahili. Na unapomsukuma mwanafunzi fulani kwa sababu ya mapendeleo au labda unakulia kitu pale, unaharibu maisha ya yule mwanafunzi, na wewe pia unaharibu
Tajriba yako.
tajriba yako, na si vyema. Naam.
Tumeona kwamba kama ulivyotaja kuna walimu ambao wapo katika mashule ama shule zetu nyingi na wamefanya mafunzo yao wakiwa kwenye mtaala huu wa 844 ambao ndio nafikiri walimu wote mpaka sasa hivi. Kumekuwa na hamasa ya kutosha Kubadilisha mtazamo wa walimu, kwa sababu unapoona hata wale walimu wanaofunza kwenye sekondari ya ngazi ya chini ni shule zile zile za msingi, na kuna baadhi ya walimu walio kwenye gredi ya kwanza hadi ya sita wanahisi kwamba wale walimu waliokuja ni vijana sana na wao wana tajriba ya kutosha na ile nafasi wangeweza kuichukua. Masuala ya kutofautisha tajriba na uwezo wa kufunza sekondari ya ngazi ya chini na hata mtaala wa CBC yamefanyiwa hamasa na mafunzo ya kutosha sasa hivi tukizungumza.
Asanti, na niseme ya kwamba hilo ni jambo ambalo serikali lazima iangazie vema ili tunapoanza gredi ya 8 tuwe na walimu ambao wamefuzu vema. Tumepata semester au tuseme serikali imekuwa ikifanya retooling, lakini hii retooling haitoshi. Kwanza walimu wanaofunza sekondari ya chini, that is the junior secondary, sio wengi ambao wamepata haya mafunzo. Tukienda katika sasa grade za chini kuanzia chekechea mpaka grade ya 6, walimu ni wengi, hasa walio katika shule za kibinafsi, na wale ambao pengine wao wamefunzwa, wao huwa wanapata mafunzo kwa siku, kwa wiki na kadhalika. Kwa hivyo hakuna vile wao wametosheka kufunzika ili wawe wamehitimu vema. Na niseme kama vile mwalimu amegusia kuhusu assessment ya watoto wetu. Pale mwanzo tulijadiliana kuhusu nchi ambazo zimekuwa na mtaala wa CBC na zikafanya vema.
Ikafanikiwa.
Lakini nchi yetu ni wapi ambapo pengine tunaweza kufanya vibaya? Ukiingia katika shule zetu za umma wapata ya kwamba darasa moja liko na wanafunzi 150 hasa katika miji mikuu. Na wale wanafunzi 150 wako na mwalimu mmoja. Je, tuseme namna gani mwalimu katika sehemu ambazo ulitaja ambapo kuna hii CBC na inafanya vema, utapata darasa ya wanafunzi 30 iko na mwalimu mmoja na mwalimu msaidizi. Hawa walimu 150, watoto sorry 150 ni mwalimu mmoja tu. Huyu mwalimu hataweza kupitia na kujua competencies za kila mwanafunzi.
Uwezo wa mwanafunzi. Naam.
Kwa hivyo hata tukijaribu na tufanya mambo mengi, hilo litakuwa ni jambo ambalo litafanya kuwe na ni kama udanganyifu au uelekezi mbaya katika CBC yetu. Sana sana hata sio pengine walimu watapenda, lakini hawana muda, kazi ni nyingi na walimu wa kutosha hawako. Na kwa hivyo ninasema ya kwamba ningelitaka serikali ishirikiane na partners, development partners, tuweze kufanya retooling wa walimu wetu hasa katika mwezi ambao unabaki, mwezi wa Disemba. Tufunze walimu wa kidato tuwafunze wale wa junior secondary na hasa tuanze kufunza walimu wa senior secondary ili ule muda ukifika tuwe tuko tayari kabisa.
Tunapoangalia mtaala wa CBC ama wa umilisi, unaangalia umilisi, lakini tunajua kuna wanafunzi ambao ni werevu kwenye kila nyanja. Anafanya vizuri kwenye hisabati, kwenye sayansi, anajua kucheza, anajua kuimba. Hawa wanafunzi kama hawa watakuwa wanawekwa kwenye kundi gani? Kwa sababu unajua huenda akawa anafanya vizuri, ni mwerevu darasani, lakini anapenda zaidi labda kufanya michezo kuliko kuingia kwenye taaluma ambazo labda ni za kisayansi na masuala mengine kama haya.
Nafikiria shinikizo ni kwa wazazi. Usimsukume mwanafunzi saa hii kwa wakati huu tunasema kuwa dunia inabadilika na pia ule mtazamo wa wazazi na walimu. Walimu nafikiria kama pale kwetu Waridi tumebadilika, nafikiria tumepata hamasisho vyema, tumehamasishwa vizuri na ni kwa wazazi ningewaomba kuwa usimsukume tu mwanafunzi kuwa lazima awe daktari, lazima awe wakili, lazima awe mwanahabari.
Wakili.
Pale nje sanaa inalipa na inalipa vizuri. Na mwanafunzi huyu kama umeona anapenda vitu vya sanaa, ni wewe kumpa ile motisha kama mzazi. Nisimsukume kama mwalimu shuleni, kisha akifika nyumbani anavunjika moyo, kwani akiingia cha pili anachoambiwa ni kitabu. Unanielewa? Naam.
Daktari, maoni yako ni yapi?
Asante sana. Niseme hilo ni swali gumu kiasi, lakini twaweza sema si idadi kubwa ya wanafunzi ambao wako wazuri kwa kila kitu. Kwa sababu sana sana mimi hutoa ishara ya vidole vyangu. Hakuna kidole ambacho kinafanana na kingine, na katika maisha ni vile vile tu. Lakini kwa sababu kuna idadi ya wanafunzi ambao wako wema katika kila janibu au katika kila sehemu, twasema ya kwamba kutakuwa katika shule zetu Kuna kitu tunaita career guidance, na hiyo ni ya maana sana, ili hata mwanafunzi akijua kwamba ako mzuri katika gasi hii na gasi hii na hii, sasa yeye mwenyewe afanye uamuzi wake, akijua kwamba yeye roho yake, ingawa anaweza ingia katika sehemu zote tatu, na ajue roho yake iko sehemu ya nini gasi ya pili, atilie mkazo pale. Na kama vile mwalimu amesema, mwanafunzi akisema yu apenda gasi fulani, ningeomba walimu na wazazi wasiweze kumbadilisha maidi yake. Wacha tu mwanafunzi ashikilie kile anapenda, ingawa anaweza fanya vema katika sehemu hii au ile, lakini kama anapenda ya tatu na ana uwezo, wacha aendelee.
Na tunapotamatisha, Mwalimu Ronald, ni yapi ambayo tumejifunza kutokana na mtaala wa 844 hususan kwenye ngazi ya msingi?
Naam. Kwenye ngazi ya msingi nafikiria ile shinikizo la kushindana, nafikiria sasa tunautupia kisogo, na ni vyema sana kwani wanafunzi wote wanapaswa kuwa wanaangaliwa kwa usawa, na cha muhimu ni kuwahimiza walimu wenzangu na wazazi tuukumbatie mtaala huu, na nafikiria tukiukumbatia tutafika mbali. Naam.
Asante. Daktari, maoni yako ni yapi?
Kwanza ningesema shukran kabisa kwa KTN kwa sababu mmekuwa mkiangazia mambo mengi kuhusu mtaala wa CBC na tena mfumo wa 844. Umetuita na tukajadiliana kwa upana na ni siku nyingi. Lakini sasa mimi nikitamatisha usemi wangu ni kuomba serikali, kwa sababu tumeona ya kwamba hawa watoto wote ni wetu. Kuna shule ambazo tuseme kama Saabet, na ingawa zimekuwa zikiexist katika environment ambayo sio nzuri, na pale pia ni watoto wetu. Wakati wa 844 wale wanafunzi walikuwa wakiumia zaidi. Na kwa sababu sasa tumeingia katika mtaala mpya wa CBC, ningeomba shule zetu za ABET siweze kutambulika katika Education Act kama kategoria ya tatu ya shule ambazo ziko katika nchi yetu, ili kunapotokea mambo hata kama ni kurituru walimu walio katika shule za ABET waweze kupata nafasi ya kuwa retooled.
CBC.
Kama kuna mambo mengine ambayo serikali inaweza support hizo shule iweze kuwa support, na hii italeta usawa katika mambo ya assessment, na tujue ya kwamba watoto walio wengi katika miji yetu wako katika hizo shule ambazo tunasita shule za mabanda. Kwa hivyo mimi ningelitakia wote ambao watachaguliwa kwenda katika shule mbalimbali wafurahie, na niwaambie ni vema waweze kukubali kile ambacho serikali itawapea.
Naam, asante. Na mtazamaji, hiyo ilikuwa ni kauli ya Daktari Paul Wanjohi ambaye ni mweka hazina katika muungano wa APBET ambao ni muungano unaohusisha shule hususan zinazotoka kwenye maeneo ya vitongoji, na alikuwa anapeana maoni yake kuhusiana na ule mchakato tu wa kuweka wanafunzi katika shule ambao umeanza leo na utakuwa unaendelea nafikiri kwa majuma mawili. Vile vile nimshukuru Mwalimu Ronald Onyango kutoka shule ya Waridi Utawala School kwa mchango wake kwenye mazungumzo hayo. Asante sana.
Asante.
Na mtazamaji, nami nitakuwa natamatishia hapo mazungumzo ya leo ambayo tulikuwa tunajaribu kutathmini na kuweka mizani kwenye matokeo ya mitihani ya kitaifa, tukiangalia mtihani wa KCPE na vile vile ule mtihani wa KPSEA wa gredi ya 6 kwenye mtaala wa umilisi wa CBC. Nimekuwa kwako Hadia Mwasiwa, mwenzangu Fathia Nur atakuwa anakuja kwako.